Hii ni taarifa mbaya kweli kweli, ambayo imetufikia asubuhi ya leo, kwamba ndugu zetu wanahabari wenzetu Mjini FM pale wamepata tatizo. Studio yao imeteketea kwa moto. Yes, studio ya kurushia matangazo ya Mjini FM imeteketea kwa moto asubuhi ya leo January 12 mwaka huu 2024. Chanzo cha moto huo bado hakijafahamika na tuzidi tu kuwaweka kwenye maombi yetu ndugu zetu, kwa sababu inasemekana kwamba watu wa kipindi cha asubuhi wakina Uncle Bob, Bobby Mongi walikuwepo pale kwa ajili ya kuendelea na kipindi, lakini walishangaa tu moto umetokea dalini and then ukadondoka kwenye meza zao, na ukiangalia kama hiyo video inavyoonyesha ni hasara kweli kweli, vifaa vingi vimeharibika na hata vilivyopona kwa asilimia kubwa vinadhaniwa kwamba vimeathiriwa na moto. So tuzidi kuwaombea ndugu zetu kwa sababu it's January na tunajua January inakuwa ni mwezi fulani hivi umekaa ki majukumu sana. Sasa unapokuwa na mwezi wa majukumu tena unapata majanga inakuwa si nzuri kabisa. So tuzidi kuwaombea na pole nyingi nazielekeza kwa ndugu zetu pale Mjini FM, wakina Soggy Dog, wakina Da Boy, wakina Boy Perfect, wakina D Mike, wakina Bobby Mongi na crew yake nzima, nko zangu wale wakina Evans Bukuku, wakina Chris na wote ambao wanafanya kazi pale. Lakini pia pole nzito kweli kweli kwa Sallam SK ambaye ndio CEO wa Mjini FM. Naamini itakuwa sawa. Msikilize hapa kamanda wa polisi jeshi la uokoaji na zima moto kwa ujumla, sehemu ambayo eneo I mean, sehemu ambayo janga lilitokea, akielezea kwa kina kabisa kuhusiana na taarifa hii. Oh my God, Mungu awavushe katika kipindi hiki kigumu kweli kweli. Msikilize hapa.
Kwa majina naitwa Inspekta Kulwa Nzelekela, natoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni Lugalo, kwamba muda wa saa 1:15 tulipata taarifa ya tukio la moto maeneo ya Oysterbay, barabara ya Haile Selassie Road, kwamba kuna tukio la moto. Tumefika eneo la tukio saa 1:27 na tumeanza kupambana na moto huo, na kilichokuwa kinaungua ni studio ya Mjini FM, kwamba eneo lote la studio imeteketea kwa moto na vitu vyote vilivyokuwemo. Kuna baadhi ya vitu kidogo vimeokolewa, lakini inawezekana kwa namna moja au nyingine inawezekana vimeathirika kwa moto. Baadhi ya vitu, lakini studio yote imeteketea kwa moto. Miundombinu ya jengo na miundombinu ya barabara ni miundombinu rafiki ambayo imetuwezesha kufika kwa muda mwafaka eneo la tukio na kufanya kazi bila ya changamoto yoyote. Jengo kama jengo liko salama. Sehemu iliyoathirika ni sehemu ya studio peke yake na mali iliyokuwemo ndani, hiyo ndio vilivyoathirika. Kwa taarifa za watu waliokuwepo, kwa sababu kwa maelezo ya wahusika kwamba saa 12 asubuhi studio ilikuwa imeanza kazi. Kwa hiyo waliokuwepo walielezea kwamba waliona tu moto umeanzia juu ya dari ukadondoka kwenye meza zao za studio na moto ukawaka. Kwa hiyo
Na labda pengine hatua ipi inafuata hapa sasa baada ya kuwa mmeshafanya zoezi lenu la awali, hatua ipi inafuata kama jeshi la zimamoto?
sema
Hatua ipi inafuata kwenye hiki ambacho kimetokea sasa hivi? Kutathmini hasara, kuangalia namna ya kuweza kuweka mambo sawa, kutoa elimu ya zimamoto pia.
hatua zinazofuata ni kuwaelimisha tu wa jamii kwamba tunapopata majanga kama haya, hatua za awali ni kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na kuelekeza eneo husika la tukio kwamba wazimamoto wanafika eneo kwa muda mwafaka.